Sawa sawa. Uchaguzi wetu Tanzania.
Chini mahakama ya wilaya na nini inaweza kuchagua mahakimu wawili wa mahakama ya mwanzo na nini, wakawapeleka kule. Hawa ndo wanakuwa wajumbe wa mchakato mzima kusimamia uchaguzi pale kwenye halmashauri. Tukitoka hapo tunashuka ngazi ya kata. Mchakato uliofanyika ngazi ya halmashauri unaenda vile vile mpaka pale kwenye ngazi ya kata. Sasa hiyo tume ndio inakuwa sasa inaitwa tume huru, kwa sababu haiwajibiki kokote, haiwajibiki kwa rais wala mtu mwingine yoyote, kwa sababu kila mtu ana nafasi, kila mtu anaweza kujenga hoja, kwa sababu lengo letu sisi ni kuwarudishia wananchi mamlaka na kuiondoa nchi kutawaliwa kifalme kama inavyotawaliwa sasa, kwa sababu huu uongozi wa sasa umefanya forgery, yani ni uongozi ambao unajiita ni wa kidemokrasia, umepatikana kidemokrasia, lakini ni wa kifalme.
Sawa.
Na
Okay. Naona bahati mbaya tena ametoka. Kaka Nape, karibu sana. Nashukuru umeomba maiki na amekutaja kidogo hapa ndugu yetu Mdude. Kwa hiyo na ni haki yako nakupa right to respond na karibu sana.
Asante sana, nadhani nasikika.
Ya, unasikika vizuri, karibu sana Nape.
Okay, nakushukuru sana dada Mariam. Kama ulivyosema, kwa sababu amenitaja ndio maana nimeomba kusema, na kwa sababu hoja yenyewe aliyoisema imekuwa ikizungumzwa kwa karibia sasa miezi kadhaa juu ya kushinda kwangu kama Nape. Hawa wengine naomba nisiwasemee, lakini nisemee la kwangu, na kabla sijalisemea niseme kwamba inawezekana amenitaja kwa sababu ameniona niko hapa, na mimi niombe tu kwamba nataka mijadala iwe vizuri, vizuri kutoa single out watu.
Yeah.
Unajua mtawafanya watu wasitamani kuja, kwa sababu akija anaanza kushambuliwa. Hiyo nadhani haileti afya. Na mimi nina encourage mijadala, ukiacha bahati mbaya wakati mwingine maneno yanatumika mabaya hivi, lakini mijadala ni afya kwa nchi, kwa watu. Watu wanaweza wakajadiliana wakashauriana. Na mimi ningetamani watu wengi tu wasikilize, wachuje, alafu waone. Sasa nilisemea specific jambo nililotajwa nalo na pengine niweke sawa sawa. Uchaguzi wetu Tanzania unasimamiwa na sheria. Inawezekana sheria tukawa tunapishana namna tunavyoziona. Wako wanaoziona hazifai, wengine wanaziona zinafaa, na sidhani kama kuna mtu anaziona hazifai 100% na wala sidhani kama kuna mtu anaziona zinafaa 100% kwa sababu zimetungwa na binadamu, zinaweza zikawa na mapungufu ya hapa na pale, lakini ukweli ni kwamba ndio sheria zilizopo na ndizo zinazosimamia mchakato wa uchaguzi. Sheria tulizonazo katika nchi yetu zinaeleza wazi kwa levo ya udiwani na ubunge, unapoenda kugombea, kwanza hatuna mgombea binafsi, lazima upate endorsement ya chama chako. Kwa hiyo mchakato ndani ya chama katika jimbo la Mtama ulifanyika na mimi nikashinda, michakato ikaenda, nikatangazwa na chama changu na nikapewa idhini ya kugombea ubunge katika jimbo la Mtama. Sasa jimbo la Mtama, wasiojua historia, mwaka 2015 huyu mgombea wa CHADEMA ambaye alikuwa mgombea wa CHADEMA ambaye ndio anatetewa, niligombea naye ndani ya kura za maoni CCM, nikamshinda. Nilipomshinda akahama chama. Kwanza alihamia ACT, nadhani akataka kwenda Kafu, baadaye akaishia CHADEMA. Alipoenda kwenye uchaguzi, tukaenda kwenye kura za kawaida tukashindana, nikamshinda kwa mbali sana tu, nikamshinda, nikawa mbunge kwa miaka 5. Baada ya pale akafanya mchakato ndani ya chama chake na yeye akashinda mwaka 2020 ndani ya chama chake akateuliwa kuwa mgombea. Jambo alilolifanya lilikuwa la ajabu sana, kwa sababu baadaye nikuja kupewa the whole story. Alichofanya, aliamini kwamba 2015 aliibiwa. Kwa hiyo akaanza kufanya attempt ya kutaka kuwahonga maafisa wa uchaguzi, akidanganywa kwamba kwa kufanya hivyo atasaidiwa asiibiwe tena kura, kwa sababu yeye alikuwa anaamini ameshinda, kwamba ameibiwa kura, jambo ambalo halikuwa la kweli, lakini akaamini hivyo. Kwa hiyo akafanya attempt ya kutaka kucheza na maafisa wa uchaguzi. Katika attempt hiyo akaattempt kumhonga afisa wa uchaguzi.
Yule afisa akaripoti TAKUKURU na vyombo vikaja vikamkamata, na vimemkamata a day before siku ya mwisho ya kurudisha fomu. Kwa hiyo akawa amekamatwa, yuko ndani, akapelekwa mahakamani. Tena mimi ni katika watu waliopush apelekwe mahakamani ili ikiwezekana apewe dhamana arudi tufanye uchaguzi. So mimi muumini wa uchaguzi, unajua watu hawajui, ukipita bila kupingwa kura za viti maalumu kwa chama chako zinapungua. Kwa hiyo kama mtu yoyote ambaye angetaka tupate viti maalumu vingi angekubali tuende mwenye uchaguzi, kwa sababu ukipita bila kupingwa nadhani unapewa 51%. Lakini unaweza ukaenda, na mimi nilikuwa na hakika ningeenda kwenye kura ningeweza kupata zaidi ya 80%, 90% ambayo ingeongeza kwenye kura za viti maalumu, lakini pia kama hesabu yake itapigwa kwa ruzuku ya chama changu manake ingeongezeka. Kwa hiyo hakuna tija kubwa ya kupita bila kupingwa. Sasa sheria ndivyo zilivyo. Kwa hiyo mimi nikarudisha fomu siku ya pili yake, nimerudisha fomu, tumekaa mpaka saa 10, huyu bwana hajatokea. Sijui mchakato gani uliendelea kule, baadaye alipewa dhamana, lakini hakurudisha fomu. Sasa ukisikia watu wanaanza kusema wanafanya hivi hivi, Nape ningefanyaje? Ningekataa kwamba mimi sio mgombea, nimerudisha fomu, mshindani wangu hayupo. Alitokea mtu mmoja wa CUF pale, na yeye nadhani alishindwa, alikuwa mama moja, nadhani alishindwa kurudisha fomu, naye sijui ilitokea nini. Akatokea mtu wa ACT akataka kuchukua fomu saa 8 mchana siku ile ile. Sasa ile process ya kujaza fomu, upate mahakimu, upate wadhamini, upate nini, he couldn't make it. Kwa hiyo nikajikuta niko peke yangu, nimepita bila kupingwa. Sasa dhambi ya Nape ni nini? Mdude anaposema watu mfano wa Nape wamepitishwa tu hivi, mimi nadhani nataka kushauri kwanza, vizuri kufanya research ya kutosha kabla hujamshutumu mtu. Lakini la pili ni vizuri kuaddress the real problem, tatizo la ukweli, kwa sababu kuna shida ambayo mimi naiona katika mijadala mingi, watu tuna address tatizo ambalo silo. Matokeo yake basi tunabaki tunalalamika, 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 lakini yako matatizo ya kweli kwamba hivi kama kwa mfano nasikia iko suggestion ndio kuisoma mahali wanasema ikitokea mgombea yuko peke yake apigiwe kura za ndio na hapana. Sasa kama hilo ndilo takwa, ndio kiu ya watu, uko utaratibu wa kisheria wa kubadilisha, twendeni tubadilishe. Ikikubalika katika michakato, then apigiwe kura ya ndio na hapana. What is the problem? Lakini ikibaki tu unajua hawa, unajua hawa, haramu hawa, heremu hawa, sijui wamefanyaje, yaani unafika mahali unasema sasa tunataka kuaddress tatizo au tumeamua tu kwa sababu tuna hasira na watu. Kwa hiyo mimi ushauri wangu uko very specific kwenye hili jambo, bora tuaddress tatizo la kweli, kama ni tatizo la tume. Kakaangu Mdude nimemsikia anazungumza habari ya tume kuwa na vyama. Maria na wengine nadhani mtakumbuka, Zanzibar tulifanya majaribio, tulikuwa na tume ya uchaguzi ambayo ilikuwa na vyama ndani yake.
Yes.
Twendeni tukaangalie kazi iliyo fanyika. Na mimi nadhani hili la tume huru ni jambo linazungumzika. Ukisema kuna watu fulani hawapendi tume huru, kwa sababu hata mimi mwenyewe natamani nitangazwe na tume huru, natamani nitangazwe na watu ambao wana, kwa sababu tume isipokuwa huru, hata wewe leo uko ndani ya chama ukileta ujinga na labda kukawa na watu wana nguvu ya kuzuia usitangazwe, hutatangazwa. Kwa hiyo mtu akisema unajua haya ma CCM haya na majina yenyewe yanatumika ya hovyo, hayataki tume huru, wanasema kwa nini tujumlishe yote? Kwa hiyo mimi nadhani kwamba mjadala wa tume huru ni mjadala ambao unazungumzika, wala mimi sina shida nao, na wakati fulani nimewahi hata kuchochea tuzungumze hivi, hiyo tume huru inapatikanaje, inafanya bila kejeli, bila kutupiana maneno ya hovyo, tuzungumze hivi inapatikanaje. Marekani wana tume huru, Uingereza wana tume huru, wapi wana tume huru? Tuchukue mfano wa mahali ambapo tunadhani kuna tume huru. Zambia wana tume huru, sijui Malawi wana tume huru, halafu tuone tume yao imefanyaje. Tunaweza kukopi na kupesti au tukatengeneza ya mazingira ya kwetu ambayo tunadhani itakuwa beta, kwa sababu hatuwezi tukajifungia ndani tukasema tunabaki na tume ya mwaka 77, kwa sababu hata tulionayo imepitia michakato mingi tu ya mabadiliko, na nimetoa mfano Zanzibar, tumewahi kujaribu kuwa na tume ambayo wajumbe wake ndani yake walikuwa wanatokana na vyama, lakini bado na yenyewe ikawa na makelele yake. Kwa hiyo mi nadhani yako mambo ni genuine, yanajadilika, watu wanazungumza, sio shida, lakini kwanza tutumie maneno ya staha. Hata kama unamwadresi mtu unayemchukia, tumia maneno ya staha. Hakuna sababu ya kutumia maneno ya kejeli, maneno ya kutweza utu wa mtu. Haijengi, haileti ladha nzuri hata katika mjadala. Lakini la pili, to address the real problem. Na la tatu, si vizuri kugeneralize. At least mimi ninaweza kujizungumzia mwenyewe na mchakato ulivyokuwa, na kwa sababu nimetajwa ndio maana nikasema vizuri nili address hili, na mtu ambaye ana taarifa tofauti na nilizonazo azilete hapa aseme, kwa sababu iko wazi, mwenyewe muhusika yupo, na siku hizi nasikia amerudi CCM nadhani yupo, anaweza akasema mwenyewe what happened. Vyombo vipo vinaweza vikasema what happened. Na mimi nakumbuka mimi katika watu walikuwa disturbed siku ile, maana habari za kukamatwa kwake nimezisikia asubuhi, nikaanza kutukanwa kwenye mitandao.
Ndio.
Mimi ndio nilikuwa napiga simu kwa RPC, kwa nani, nasema hebu niambieni what happened, kwa sababu nilikuwa sitaki kuhusishwa na jambo hili, kwa sababu ilikuwa sana watu kuruka wakakuhusisha na jambo ambalo wala halina kichwa wala miguu, maskini wa Mungu. Na mimi nilikuwa natamani, mimi ni katika mtu napenda kushindana kwa hoja, tungeenda kwenye uchaguzi, kwa kazi niliyofanya ningemshinda tu, ningeongeza kura ndani ya chama changu, ningeongeza ruzuku, ningeongeza idadi ya viti maalum, so I could contribute something to my party. Kwa hiyo leo mtu akitaka, unajua Nape alifurahia, Nape mwenyewe haramu. Sasa inakuwa, kwa hiyo asante sana, nashukuru.
Pole sana.
Nashukuru.
Asante sana Nape, asante sana. Nashukuru na mimi kwa kujibu hilo, lakini pia nahisi imetokana na kwamba kama utakumbuka vizuri, wakati wa uchaguzi kulikuwa na wagombea wengi sana ambao walipata disqualification ambazo zikaanza kuonekana kwamba hizi disqualification ziko coordinated. Pia ukiangalia katika ile listi ya wale wabunge ambao mlipita bila kupingwa kwa mara ya kwanza katika historia tumeona kwamba ni wabunge 28 na wote ni wa CCM. Kwa hiyo hiyo imeleta impression kwamba hii ilikuwa ni coordinated na kulikuwa na favors zinafanyika, lakini uko sahihi kwamba ni haki yako kuja kutoa right to respond, na nimekubaliana na wewe kama kuna mtu ana taarifa tofauti waje waseme. Nakumbuka siku ya uchaguzi ile issue ya kufungwa na TAKUKURU ikaonekana kwamba hiyo ni kama imepangwa, kama conspiracy fulani imefanyika, na ndio part of it. Naomba kwa sababu muda unazidi kwenda, kama utabaki, kama kutakuwa na mtu atakuwa na swali kwako wewe direct kwenye hii panel, lakini sitaongeza tena mtu kwa sababu muda umeisha. Kuna mtu mmoja tu ametolewa na mtandao, kama atarudi nitampa nafasi hiyo. Martin, naomba nikupe nafasi, umesubiri muda mrefu sana. Martin Moses, Martin Mageta, sorry kwa kukuweka. Karibu sana.